Mara nyingi bara la Afrika ndilo bara ambalo limekuwa likishutumiwa sana juu ya masuala ya imani zao, hasa katika imani za kishirikina. Kila kona ya dunia hii watu wanatupia jicho Afrika, wanaamini kwamba watu weusi ndio watu ambao wanaongoza kwenye imani, hasa imani zao za kishirikina katika mambo mbalimbali. Lakini leo nitakupa jambo lingine ambalo yawezekana ulikuwa hulifahamu, lakini kupitia nafasi hii basi una kila sababu ya kufahamu kwamba si watu weusi pekee ama si bara la Afrika pekee ambalo ndilo linalohusika na imani zinazohusisha ushirikina. Nadhani unafahamu, mara nyingi watu tumekuwa tukizungumza mambo mbalimbali kuhusiana na ishara mbalimbali. Ndugu anapokaribia kufa, basi kuna baadhi ya mambo unakutana nayo unayaona karibuni, hiyo inakuwa ni kama ishara tosha unakwenda kuiaga dunia. Mara nyingi tumekuwa tukimtumia bundi kwamba bundi ndiye ndege ambaye amekuwa akionyesha ishara dhahiri kabisa kwamba hivi karibuni kuna nduguyo anaweza akapoteza maisha, na hii ndivyo ambavyo Waafrika tumekuwa tukiiamini sana. Lakini leo nitajaribu kukutajia baadhi ya mataifa mengine ambayo yameendelea na yako vizuri kiuchumi, lakini wao pia wana imani ambazo zinahusisha kifo, na imani hizo kiukweli tukizitazama ni imani ambazo zina ushirikina ndani yake. Kikubwa, ungana nami ili uweze kuyajua yote ambayo nakwenda kukwambia juu ya mataifa mengine ambayo nayo pia yanahusishwa kwa imani ya kishirikina juu ya ishara mbalimbali ambazo zinaonyesha nduguyo anakwenda kufariki siku si nyingi. Tuanze na England. England wao wanaamini kwamba ukisikia kilio cha mbwa akilia usiku kucha hapo nje ya nyumba yako bila sababu yoyote, hapo moja kwa moja lazima uamini kuna uwezekano mkubwa mwanafamilia wenu akafa kesho ama siku zijazo. Ama wakati mwingine wanaamini kwamba ndege wakicheza cheza na kurukaruka nje ya dirisha lako huku wakitoa sauti mbalimbali, basi hiyo inaashiria kwamba ndege hao wako wanaombeleza juu ya kifo ambacho kitatokea hivi karibuni kwenye nyumba yako ama kitatokea masaa machache yajayo. Lakini Roma wao wanaamini kwamba ukiwa nyumbani peke yako ama na wanafamilia, na wewe ndio ukawa ni mtu wa kwanza kuinua kichwa chako na kuiangalia ile saa ya mshale, na ukitazama saa ya mshale ambayo inakuaga ukutani, ukaona ile mishale imegoma kwenda, lakini bado mlio wa kuashiria kwamba mshale unakwenda bado unausikia, basi na hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba siku mbili zijazo ama siku zinazokuja yawezekana kuna lolote linaweza likakutokea wewe uliobahatika kuiona saa ya mshale imesimama ikiwa sauti za mlio kwamba mshale unakwenda bado zinasikika. Lakini Amerika ya Kusini wao wanaamini vingine. Unapomwona kipepeo mweupe anarukaruka ndani ya nyumba yako na baada ya muda mfupi kipepeo huyo akatoweka kusikojulikana, basi tambua kwamba huo ni ujumbe wa kifo na kipepeo huyo amekuja kukupa taarifa rasmi kwamba kesho ama siku yoyote safari yako ya kwenda kuzimu inaanza. Lakini katika taifa la Mainland huko wanaamini kwamba mende akipanda kiatu chako, basi ni lazima ufahamu siku zako za kuishi duniani zinahesabika, ni lazima ujiandae kwa lolote. Lakini kwa asilimia kubwa bara la Ulaya wao wanaamini kwamba ukimwona mwanamke aliyepauka uso na uso wake umejikunja kweli kweli, na bahati mbaya mkasalimiana kwa kushikana mikono, basi ujue kwamba kesho huwezi kuiona. Kama kuna mambo hujayafanya, basi ni vyema uende kuyafanya mapema. Lakini India wao wana imani yao nyingine kuhusiana na kifo. Wanaamini kwamba ukiwa umekaa peke yako sebuleni ama umekaa chumbani, picha yako uliyoweka ukutani ikaanguka tena mbele ya macho yako, kwa hapo huna haja ya kupanga mipango ya baadaye. Ni lazima ufahamu kwamba kuna uwezekano mkubwa ndani ya siku mbili unaweza ukapoteza maisha. Hiyo ni ishara tosha kwamba muda wa kuishi duniani kwako umekwisha. Lakini Japani nao wana imani yao nyingine kuhusiana na kuamini kwamba hizi ni dalili ama ishara kwamba siku yoyote na saa yoyote unaweza ukapoteza maisha. Ukiwa umeshika kioo ama unajiangalia kwenye kioo, afu kioo kikapokonyoka kikaanguka chini na kikaenda kuvunjika, na kilivyokuwa kinakwenda chini uliiona sura yako, basi moja kwa moja masaa machache yajayo unaweza ukapoteza maisha.
Lakini ukijaribu kusoma historia katika Ugiriki ya zamani, wanasema kwamba ukiwa umeushika mwamvuli, mwamvuli huo umefungwa, halafu kwa bahati mbaya nyumbani kwako mwamvuli huo ukakuponyoka na ukaanguka chini, hiyo ni ishara tosha kwamba umeponyokwa na roho, hivyo maisha yako hayapo tena. Lazima ujiandae, muda mchache ujao ni lazima upoteze maisha. Lakini vipi wewe ambaye unaitazama chaneli hii, ni lipi unaloliamini kuhusiana na ishara ya kifo chako kwamba kinakuja hivi karibuni? Basi usisite kuandika komenti yako hapo chini. Lakini jambo lingine kubwa zaidi ambalo unatakiwa ulifahamu katika imani yako, kile unachokiamini wewe sicho ambacho nitakiamini mimi. Kwa hiyo kila mtu aishi na imani yake. Asante kwa kutazama, asante kwa kusikiliza.